Siasa viko safarini, na ili nawaambia wanachadema, mnisikilize kwa makini. Inaweza msipende maneno yangu, lakini lazima niwaambie ukweli. La kwanza, nafasi ya chama chetu leo ni chama kikuu cha upinzani nchini. Haina maana nafasi hiyo tutakuwa nayo milele. Yawezekana kesho wakawa ni ACT, yawezekana kesho kutwa akawa ni mzee Rungwe, yawezekana akawa ni Kafu ama chama kingine chochote kile. Hii ni dhamana ya kuwa chama kikubwa cha upinzani. Kwa hiyo wakati wote chama chetu kinapaswa kuwa wanyenyekevu kwa vyama vingine vya siasa, kwa maamuzi ya vyama vingine vya siasa. Tuheshimu mitazamo ya vyama vingine vya siasa, na chama hiki kifanye kazi ya kujenga harakati za kweli na sio kazi za kutukana vyama vingine, aidha kwenye mitandao, kwenye mikutano au mahali popote. Chama hiki kika reconcile the nation. Ninaona kwenye mitandao maneno ya bugudha, maneno ya maudhi ambayo viongozi wangu wengi mnafanya kudhalilisha vyama vingine. This must stop and must stop now. Tuheshimu vyama vya wenzetu, tuheshimu mawazo yao. Tunapotofautiana ndiyo demokrasia yenyewe. Tusipoteze nguvu kulaumu wenzetu, tutumie nguvu zetu kuijenga Chadema iliyo bora, Chadema yenye kuhubiri upendo, Chadema yenye kuiona kesho, Chadema yenye kulipeleka taifa hili kwenye ndoto za Watanzania za miaka mingi. Tusipoteze muda. Ziara yangu kwa rais inaonekana ni jambo la miujiza. Halipaswi kuwa hivyo, limekuwa hivyo kwa sababu nchi yetu tumejenga kutokuaminiana kwa miaka mingi. Akionekana mpinzani yeyote amekwenda Ikulu, panaonekana pengine hapa pana biashara, kama alivyosema Kyagulanyi ukienda kukutana na ndugu yetu kule General Museveni. Mwingine akasema Mbowe amevuta sijui bilioni 6 kwenda kumwona rais. Lakini haya ni mambo mepesi mepesi. Ndugu zangu wanachadema, tulikutana na rais nikaambia, Madam President, hauwezi ukaendesha nchi hii kwa kuipuuza Chadema. Huwezi. Na msajili wa vyama vya siasa na kuambia ndugu yangu sisi uko mahali hapa, acheni tena, muache mara moja. Sikiliza Chadema, namwambia sisi na nataka Jaji Mutungi asikie. Acheni mkakati wenu wa makusudi wa kugombanisha vyama vya siasa. Acheni wanasiasa tupatane wenyewe. Divide and rule will ruin this country. Ofisi ya msajili wa chama haistahili kuwa chombo cha kuratibu ubatili na kututenga ili tutawaliwe sisi vyama vya upinzani. Ratibuni mahusiano mema ya vyama vya upinzani. Tumenyang'anywa ubunge, tumenyang'anywa wabunge wote. Tukaamua kuunda sisi bunge la wananchi, kwamba tuna wabunge nje ya bunge. Wabunge wetu nje ya bunge, hebu simameni basi na sisi awaone.